Naitwa Gadi Fabian Mbuya, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya utalii inaitwa Shades of Green Safaris. Na tunayo idara ambayo inahudumia mikutano kama DMC ambayo inaitwa Green Inspiration DMC, ambayo ndio hasa imetangaza kupata tuzo. Lakini kabla sijaenda mbali zaidi, naomba niungane na Watanzania wenzangu kuipongeza mbuga yetu, mbuga ya Serengeti, kwa kupata tuzo na kushinda mbuga zingine ambazo kidogo na zenyewe zinafahamika. Tuzo hiyo ni faraja kwa Watanzania na itatusaidia kwa ujumla kutangaza na kukuza utalii Tanzania nzima. Mashindano hayo waandaaji haswa ambao wako Marekani, japo safari hii mashindano yalifanyikiwa Uingereza, wao wanashindanisha watu katika kategori mbalimbali. Sasa Serengeti ilikuwa inashindanishwa kutokana na nchi na nchi na mbuga zingine zilizoko barani Afrika. Lakini pia wanayo kategori nyingine ambao wanashindanisha makampuni ya ndani ya nchi husika, ambao wao pia ni watu wa huduma, ni makampuni ambao wanatoa huduma kwa watalii wanaotembelea nchi hizo. Sasa kwa upande wa Tanzania, sisi kampuni yetu kwa maana ya Green Inspiration DMC tulikuwa tumebahatika kuwa nominated ama tuliweza kuingizwa kwa kinyang'anyiro hicho, ambao tulikuwa tunashindana na makampuni mengine ya ndani, ambapo sasa sisi pia kwa bahati nzuri tukaibuka na ushindi baada ya kutangazwa kuwa ni washindi wa tuzo la mwaka huu. Sisi tumeshinda kwenye kategori ya kampuni bora ambayo ni ya waongoza watalii, kwa lugha nyingine wanasema ni DMC ama Destination Management Company. Tuzo hiyo ndio ilikuwa kwanza ndio imeanzishwa, haikuwepo mwanzoni. Ni mara ya kwanza tuseme kwa waandaaji walitambua kwamba makampuni ya aina hiyo na Tanzania yapo, kwa hiyo tukashindanishwa na kwa bahati nzuri sisi ndio tukaibuka na ushindi.
Na kwenye hizo tuzo ni.
Ni tuzo hiyo hiyo ya aina hiyo hiyo, lakini sisi tulikuwa kwenye kategoria ya kushindanisha makampuni ya ndani ya Tanzania yenyewe. Ni kampuni ipi bora ambayo inaweza ama inaaminika zaidi ama ilitoa huduma zaidi kwa watalii kwa mwaka 2020. Kupata tuzo kama hii kwanza kama kampuni niseme ni bingo tu, kwa sababu mara nyingi unakuta sisi tunapata shida na tunapata tabu, tunapata changamoto ya kujitangaza katika nchi mbalimbali tunapokuwa tumeenda kupromote ama tunapoenda kujitangaza ili tuweze kuwavutia watalii kuja kutembelea nchi yetu na kutumia huduma za kampuni yetu. Sasa unapokuwa umetangazwa na kukutangaza kwamba wewe sasa ni bora ama kutangaza kwamba wewe kampuni yako imekuwa ya kwanza, sasa hiyo inatosha kukuinua.